Tunakusogezea matukio ya michezo na utamu wake.
Chama baba, ulijifunza wapi kandanda?
Wanafunzi kaeni, kaeni wanafunzi wangu ndio.
Udambwi udambwi haukosekani. Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Yes, ebana, kikosi cha mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara, wawakilishi pekee wa michuano ya kimataifa kwenye CAF Champions League Simba Sports Club kiko uwanja wa kimataifa wa Julius Nyerere International Airport kwa ajili ya kufanya safari kuelekea pale Harare nchini Zimbabwe kwa ajili ya mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya mtoano dhidi ya Platinum FC ya huko. So far kuna taarifa nyingi sana juu ya nyota ambao wameweza kuachwa kikosini, lakini kwanza ningependa tumsikie meneja wa Simba Abbas Ali akizungumzia safari yao, lakini pia nyota ambao wako kikosini na wale ambao hawajajumuishwa kwenye kikosi hichi ambacho kinakwenda Harare nchini Zimbabwe. So far huyu hapa ni Abbas Ali, meneja wa klabu ya soka ya Simba akizungumzia safari hii.
Na dakika 20.
Hali ya kikosi, mnakwenda na kikosi cha wachezaji wangapi, watabaki wangapi pia?
Tunashukuru Mungu kwamba hali ya kikosi iko sawa. Tumemaliza mchezo wa jana na hatukuweza kupata majeruhi yoyote makubwa ya kuweza kusema labda tunaweza tukamwacha mtu kwa ajili ya amejeruhiwa au vipi. Kwa kimsingi tutasafiri na kikosi chote imara, lakini tunatarajia kusafiri na kikosi cha wachezaji 24 kwa sababu kama unafahamu tunakwenda mapema sana. Ya, kutakuwa ni siku 5 kabla ya mchezo kama sio siku 4. Kwa hiyo tutakuwa tunaanza kufanya maandalizi hapo. Kwa hiyo kutokana na siku hizo kuwa nyingi, tumelazimika kuondoka na wachezaji wengi kwa sababu lolote linaweza kutokea na lolote likiweza kutokea pawe na replacement. Kwa hiyo tutaondoka na kikosi cha wachezaji 24 na watabaki wachezaji 4 katika nchini. Yeah.
Kwa nini mnaenda mapema kiasi hiki? Hali ya hewa ya Zimbabwe inafahamika, si tofauti sana na ya kwetu Dar es Salaam. Nini ambacho kimepelekea nyie kuweza kuwahi? Lakini pia inasemekana kwamba mnaenda na kikosi cha wachezaji wengi ili kuepuka endapo ikitokea wachezaji wenu wamepimwa na kuletewa figisu zile za kimichezo isije ikawaathiri sana.
Kimsingi ni kwenda mapema tu kwa ajili ya kuwa tayari kwa ajili ya mchezo. Unajua sisi tuko tayari kwa ajili ya mashindano na sio wageni. Kwa hiyo kimsingi tunaenda mapema ili tuwe tayari kwa ajili ya mchezo. Tunakwenda na wachezaji wengi ni kwa sababu kama nilivyozungumza mwanzo kwamba tunakwenda na wachezaji wengi, tuna siku nyingi za kuweza kufanya mazoezi. Kwenye mazoezi kuna vitu vingi, kuna mchezaji kuumia, kuna mchezaji kuumwa, kuna kubadilisha hali ya hewa. Kwa hiyo tumekwenda kwa ajili ya mchezo huo na wachezaji wengi kuwa tayari pale mtu anapokuwa ameumia na kufanya replacement kwa ajili ya. Lakini hayo mambo ya figisu hapana, huu ni mchezo ambao unasimamiwa kwa ajili ya mujibu wa taratibu na sheria za CAF. Sisi tunaamini kabisa kwamba shirikisho la soka barani Afrika CAF wameweka watu wenye weledi kwa ajili ya vitu weledi. Hatuamini kama kuna watu au mtu anaweza akafanya sababu kwa namna moja au nyingine kupima wachezaji wetu na akasema kwamba wao kwa namna moja au nyingine wana ugonjwa huo wa corona wakaweza kuzuiliwa kucheza au kwa namna hiyo. Tunaamini kabisa kwamba wapo weledi na wanasimamia uweledi, hilo halitoweza kutokea. Kwa hiyo tunakwenda na wachezaji wengi kwa sababu bado siku nyingi na tunakwenda kwenye maandalizi, linaweza likatokea lolote, hawepo mtu wa kufanya replacement katika nafasi hiyo, si vinginevyo.
Naam, huyo ni meneja wa klabu ya soka ya Simba Abbas Ali akifunguka kuhusiana na safari hiyo ya Simba kutokea hapa nchini Tanzania kwenda pale nchini Zimbabwe kwa ajili ya mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Platinum ya pale nchini Zimbabwe. Wachezaji watatu kama tulivyoweza kusikia, kikosi cha Simba kinasafiri na nyota 24 pekee, hivyo kuna wachezaji watatu ambao wataachwa Bongo na wao wataendelea na program mbalimbali hapa nchini Tanzania. Wachezaji hao wanatarajiwa kubaki ndani ya ardhi ya Bongo wakiendelea kufanya programu ambazo wataachiwa na kocha mkuu wa klabu ya soka ya Simba Sven Vandenbroeck. Wachezaji hao ni pamoja na Charles Ilanfya ambaye ni mshambuliaji na namba 4 wa Simba Larry Bwalya, namba 8 huyu wa Simba Larry Bwalya ambaye ana matatizo ya kifamilia, pamoja na Tadeo Lwanga ingizo jipya ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Simba itacheza mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika. Mchezo wa kwanza unatarajiwa kuchezwa Disemba 23 na ule wa marudio unatarajiwa kuchezwa Januari 6 uwanja wa Benjamin Mkapa. Ikiwa itashinda kwenye mchezo wa kwanza na kulinda ushindi wake kwenye mchezo wa marudio utakaochezwa Bongo, basi Simba inaweza kutinga hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Hivi ndivyo jinsi ambavyo mambo yalivyo, kikosi cha Simba kikifanya safari hiyo kama jinsi ambavyo picha mbalimbali zinavyoonyesha kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia inavyoonyesha safari imekwisha kuiva na picha ambazo zimeonekana updates, wachezaji wako tayari kwa ajili ya kwenda huko nchini Zimbabwe. Na kitu kizuri ni kwamba hii safari haitakuwa ndefu kama ile ambayo waliifanya ya kutokea hapa nchini Tanzania kwenda kule Nigeria, kwa sababu walibidi wasafiri kutokea uwanja wa Kilimanjaro International Airport kisha waweze kwenda Addis Ababa Ethiopia, kisha wapande ndege nyingine kwa ajili ya kwenda Abuja pale nchini Nigeria. Lakini hii taarifa njema ni kwamba shirika la ndege la Air Tanzania ATCL litawasafirisha Simba moja kwa moja kutokea Dar es Salaam, yani Julius Nyerere International Airport, mpaka pale Harare nchini Zimbabwe. Kwa hiyo itakuwa sio safari ndefu sana ukilinganisha na ile ya kwenda nchini Nigeria. Kwa hiyo wachezaji watafika mapema, lakini pia watapata wasaa wa kupumzika vizuri na kuanza maandalizi ya mchezo huo dhidi ya Platinum FC. Kama ulivyosikia maelezo ya meneja wa Simba, lengo ni kufika mapema, kuzoea mazingira, kujiandaa vizuri kimbinu, kiakili, kimwili na vitu vingine kama hivyo, ili kuhakikisha kwamba wanafika kwenye mchezo huo wakiwa kwenye hali nzuri, lakini pia wakiwa na utimamu wa kikosi. Ndio maana wameacha nyota watatu tu ambao kwa namna moja ama nyingine wanaonekana kutokuwa sawa kwa ajili ya mchezo huo, ambao ni Charles Ilanfya, Tadeo Lwanga ambaye yeye ni usajili mpya, mwalimu anaona bado hajafikia hatua ya kuanza kucheza kwenye kikosi, kwa hiyo amemwacha na kumwachia programs aendelee kujitrain mwenyewe ili watakaporejea basi ataungana na kikosi. Kama itaonekana yuko fit basi ataweza kuanza kuitumikia Simba. Lakini pia mtu mwingine aliyeachwa ni Larry Bwalya ambaye yeye inatajwa kuwa ana matatizo ya kifamilia, kwa hiyo bado matatizo yake hayajamalizika na hawezi kushiriki katika michezo ya klabu ya soka ya Simba ili hali bado ana matatizo hayo ya kifamilia. So far mambo ndivyo jinsi ambavyo yalivyo, na hivi ndivyo swala hili la Simba kuweza kusafiri limo, kikosi kizima full mziki kikiweza kusafiri, na pengine tutarajie maandalizi mazuri kule nchini Zimbabwe, lakini pia mchezo mzuri ambao utachezwa siku ya Jumatano Disemba 23. So far Simba ikifanya vizuri katika michezo hii miwili wa Harare na huu wa Dar es Salaam, wanaweza wakafuzu kwenda hatua ya makundi ambayo ni target kubwa ya viongozi, mashabiki na wachezaji, benchi la ufundi kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri katika michuano hiyo, hasa kutinga hatua ya makundi. Kwa hiyo ni mechi ambayo inawezekana ikawa ni do or die kuelekea katika hatua hiyo ya makundi. Nipe mawazo yako kuhusiana na nyota ambao wamemwagwa kikosi.
Hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.